Tena mwishowe Mungu akaniambia hii si yako, ni bariki.
And at the end, God told me, this is not yours, I bless it.
Watu wakasema nimechanganyikiwa.
People say that I'm confused.
Waliosema kwamba nimekaliwa wakaona nimenunua lori, wanakuja kuuliza kazi tena.
The one who said I'm sat on, they saw me buying a lorry. They are coming to ask for a job again.
Yeye aliyekaliwa tena anakuja kuuliza kazi.
There's somebody who sat on someone and then he comes to ask for a job.
Lakini Mungu aliponitaka kwa Injili, nilifunga akaunti yangu yote.
But when they want me in the gospel, I closed all my accounts.
Amen.
Amen.
Alisema nataka unitumikie.
Because he said, I want you to serve me.
Nikawacha vitu vyote.
I forsake everything.
Hata hiyo lori nikaiuza, nikalipa deni ya benki nilikuwa nayo.
Even the lorry, I sold it out and I paid the debt to the bank.
Kilichobaki chote nikakipeleka kwa kazi ya Mungu.
What I had, all of it, I took to the work of God.
Kulikuwa kunajengwa ukuta pale Marekani.
There was a wall being constructed in
Nikafunga akaunti, nikawa sasa ni mimi na Biblia.
I will close my account. It was me and the Bible.
Na ndipo niko na watoto wangapi? Watano.
At that time, I had 5 children.
Bado hata mmoja hajaingia form one.
Even one of them had not gone to college.
Wakasema amechanganyikiwa huyu, wacha tuone kama atafundisha watoto.
They said, this one is confused. Let's see if he will educate the children.
Sasa hii kizungu ndani ya nyumba 44.
Today is English in the house, 40.
Hallelujah.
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 My brother?
44 ni kizungu kwa mtoto I wish to go in over there. Aliyediliki wangu ya Mngereza alikipata kupapa sijui wapi. Hallelujah.
Hallelujah.
Na 44 ni kizungu kwa mtoto mwenyewe.
What is English to somebody's child?
Wewe tulia, tulia usikize la Bwana.
Just settle down and listen to the word of God.
Ndio Yesu akasema watu wakarudi kwao, wao wakamwacha peke yake.
That's what Jesus said, people went on their own and they left somebody who is with God.
Wanamtafuta aliye na Mungu. Ndio naona kwa sababu Jumaa ametuidia ajali tano.
You see our pastor here, John, has 5 accidents.
Haleluya.
Hallelujah.
Zinamfuata.
They are following him.
Zinamfuata.
They are following him.
Sijui ulitengeneza maana ajali kufuata mtu kuna chanzo.
I don't know if you are many because
Kuna chanzo cha kufanya mtu anafuatwa na ajali.
there is a reason for him to follow.
Alitengeneza, ndio sasa hivi unaona ana uwezo wa kubeba tofali kule.
He amended because that's why you see him carrying a brick.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuwa unafuatwa na kitu.
You can be followed by something.
Maana uko kanisani lakini umeokolewa, lakini ukamwacha Yesu.
You are here in the church, you are followed because you are forsaken.
Yohana 16 hapo nafikiri. Twende wapi na mpaka bado hatujaokolewa tukapona.
John 16.
Amen.
Amen.
Hatujaokolewa tukapona.
We have not been saved so that we see God.
Ili tumwone Mungu. Yohana 19 16 29 hadi kuendelea hapo kama si.
John chapter 16, 29.
Yapo watu waliacha Yesu kweli? Yeah? Yapo. Haya tusomee. Myahudi anasema yapo. Watu waliomwacha Yesu wakaenda kwao basi.
Basi wanafunzi wake wakasema, "Tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu." Yesu akawajibu, "Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, na imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwa ukwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu."
His disciples said to him, See now you are speaking plainly and using no figure of speech. Now we are sure that you know all things and have no need that anyone should question you. By this we believe that you came forth from God. Jesus answered him, Do you now believe? Indeed, the hour is coming, yes, has come now, that you will be scattered each to his own, and will leave me alone. And yet I am not alone, because the Father is with me. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world.
Amen.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Wanafunzi wa Bwana Yesu wakawa wanaishi na Bwana Yesu, wanaona ishara zote Yesu alikuwa akizitenda.
The disciples of Jesus, they were living with Jesus. They saw the miracles Jesus was doing.
Viwete wanapona, viziwi.
The people are walking, the deaf are hearing.
Kazi kubwa Yesu alizitenda, lakini hawaamini kwamba ametumwa na Mungu, hawaamini ametokana na Mungu.
All the great work Jesus did. But they don't believe they are sent by God. They don't believe it comes from
na wanaona kazi inayofanyika.
Issues. And they see the works that are being done.
Ikabidi Bwana Yesu, maana alikuwa akifundisha kwa mithali,
It had to the Lord Jesus to preach, because he was preaching parables, he had to tell them plainly
ikabidi awaeleze waziwazi mpaka wao wenyewe wakafahamu.
until they understood.
Sasa Yesu tunaona sasa ananena waziwazi, haneni kwa mithali tena, hata hakuna neno mtu kumuuliza tena.
Now we see Jesus speaking plainly. He doesn't speak of figure of speech anymore. There's nothing for us to ask him again.
Tunatambua sasa, tumesadiki kwamba huyu Bwana Yesu ametokana na Mungu.
Now we are recognized and believe that this Lord Jesus comes from God.
Yesu akamwambia sasa, mmesadiki sasa.
Jesus now tell them, now you believe.
Haya, nawaambieni, siku inakuja kwamba kila mtu kwamba mtatawanyika, kila mtu arudi kwao na kuniacha mimi Yesu peke yangu.
Now I tell you, a day is coming that everybody will be scattered, everybody to his own, and you leave me Jesus alone.
Lakini mimi si peke yangu, mimi niko pamoja na Baba.
But I'm not alone. I'm together with the Lord Jesus, my Father.
Nawaeleza hayo mpate kuamini
I'm telling you that
kwamba duniani, ulimwenguni kunayo dhiki, lakini mimi nimeshinda,
in this world there are tribulations, but I overcome it
maana alikuwa pamoja na Baba, ndiye akashinda zile dhiki.
because he was together with the Father. He overcame the troubles.
Mkristo uko hapa, wasema Yesu ni Bwana, hata ukosekane kanisani, lakini Yesu uko pamoja na yeye, lakini umemwacha huyo Yesu, huoni vile Bwana Yesu anavyotaka.
A Christian, you are here. You say Jesus is Lord. You don't miss a church. But together with you are together with him, but you have left Jesus. You don't go the way Jesus wants.
Wapiga makofi, lakini ukirudi nyumbani huna amani na mkeo, huna amani na mumeo.
You clap, but when you go back home, you don't have peace with your wife. You don't have peace with your husband.
Umemwacha Yesu karudi kwenu kwa vita,
You left Jesus and you go back to your
maana ulikuwa wewe uchezewi.
because nobody can play around with you.
Umemwacha Yesu aliye na Mungu ndani mwake, ukarudi kule kwa vita kwenu.
You have left Jesus with God. You went back to your fight at your home.
Mwanamke hachekelewi, mwanamke hapewi pesa zote, na anaweza kukufanya uwe masikini.
A wife should not be laughed at. A wife should not be given all the money. She can make you be poor.
Umerudi kwa lugha za kwenu kwenu,
You have gone back to the speech of your own.
ukamwacha Yesu aliyesema penda mkeo, maana ni mwili wako mmoja.
You left Jesus to say, love your wife, because that is your one flesh.
Ukamchukia mkeo ukarudi kwenu.
You hate your wife, you go back to your own.
Hapo huko kwenu hakuna Yesu wala hakuna Mungu.
Know that your own, there is no place of no Jesus or God.
Umebaki kujivunia nini tu? Mimi nimeokoka, mimi naenda kanisani, mimi ni Mkristo, lakini yale ya Yesu uko nayo.
It's only that you're proud of. You are proud of going to church because you are Christian. But the things of Jesus,
Mama, uko hapa wafanya mambo yako peke yako, hata hutii mumeo kabisa, uko kule kwenu.
mother, you're here. You are doing your own issues alone. You don't submit your husband either. You are at your own.
Hawa wanaume hawa wanafanya watu wa wajinga.
These men are making people to be fool.
Vile ulipokuwa unaona baba yako na mama yako, hata baba anakuja, mama hainuki, ampokee mzee, mama amekuja,
The way you are seeing your father and mother, even the father is coming, your mother is not getting up to embrace the father because he is coming.
umerudi kule kwenu.
You have gone back to your own.
Mumeo anakuja, hata uko hapa, heri ni jina, heri ni jina, hata utambui mumeo amekuja.
The husband is here, they said, there. You don't recognize your husband as
Wamwache yeye na Marlboro mpaka leo, maana umerudi kwenu, hakuna heshima kule kwenu.
you left him to come back with the bag because you go back to your home. Those respect at your home.
Ukamwacha Yesu aliyesema tii mumeo.
You left Jesus who said, submit your husband.
Tangu hata sijui ulimvua mumeo viatu lini.
I don't know when you remove the shoes from your husband.
Huyu mumeo viatu umemvua lini?
Have you ever removed the shoes of your husband?
Siku ile mlioana tu basi, lakini kule kwenu uliona baba yako havuliwi viatu na huyo mama mpaka anaingia kwenye room anachukua sandals mwenyewe silipa.
The day you were married, only. But at your home, you saw your father, nobody removed his shoes with their mother. Until he gets in the room and gets the slippers, you are just watching.
Wewe unaangalia tu. Leo umerudi kwenu, mume anaingia ndani ya nyumba, uko hapa,
You have go back to your home. The husband is getting into the house and you're there.
anatoa viatu wenyewe.
He removed the shoes alone.
Nanyi mwakisha baraka bwana, hamujui benki zingine ziko huko socks,
And you are living the blessings. You don't know other banks are in the socks.
benki za wazee zingine ziko huko socks.
The banks of the husband are in the socks.
Hapa ni wanaweka pesa.
This is where they put money.
Haya, wewe unakaa kama maskini saa zote, maana mfalme ako na benki ziko hapo, pesa ziko hapo.
You live like a poor person.
Leo wewe huna kazi, ulirudi kwenu,
Because the king has the bank and you don't have any work, you went back to your home.
ununue rinda kama nani?
Who will buy for your dress?
Mtu aliyerudi kwao hata hana haja ya kuvaa mzee viatu.
Somebody went to his home. He doesn't have the need to come and remove the shoes of your husband.
Kumbe unaweza kuvaa viatu hapo akakuta 10,000 ukagawanyika,
You can remove the shoes and get 10,000 shillings.
lakini uko kule kwenu utabarikiwa hivyo.
But at your home, when will you be blessed?
Walimwacha Yesu akarudi kwao kwao, wametawanyika, hawako tena na Yesu aliye pamoja na Mungu, wamerudi kwao,
They left Jesus and went back to their own. They have been scattered, they are not together with Jesus. Who is together with God, they have gone back to their home.
na uko kwenu hakuna chochote.
And at your home there's nothing.
Uchungu wa baba yako, uchungu wa mama yako haukufai, maana vile walivyokuwa wanagombana, haya hata leo nanyi mnakesha mkigombana.
The bitterness of your father, the bitterness of your mother does not benefit you in any way. Because the way they used to quarrel, now even you spend the whole night quarreling at your home.
Kwa hivyo kwenu Mtatawanyika kila mtu arudi kwao na kuniacha mimi Yesu peke yangu.
You will be scattered and everybody go back to his own. And leave me Jesus alone.
Lakini mimi si peke yangu, mimi ni pamoja na Baba.
But I'm not alone. I'm together with the Father.
Na waeleza haya mpate kuamini.
I tell you this so that you believe.
Ulimwenguni mnao dhiki, lakini mimi nimeshinda ulimwengu.
In the world there are tribulations, but I've overcome the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Jinsi God aliangalia nani uliyerudi kwenu kwenu, umasikini wa kwenu kwenu, hakuna kitu unakifaidi.
Until the one who is looking at me, who went back to their own, the poverty of your own. There's nothing which you benefit from.
Ni nyumba za kukodisha kuendelea.
Rental houses continuously.
Maana ulidharau kule kwenu.
Because you despise at your home.
Mzee anataka kupata uwezo kidogo, unanyang'anya.
When the husband wants to construct, snatch.
Maana kuna dada aliyevaa hata haombei mfalme wake.
Because there's a sister who is at home who does not pray for his king.
Unaombeaga wazee,
You really pray for the husband?
anatoka na kumwambia mzee, sasa acha nikuimbie wimbo moja kidogo uondoke.
He comes out and says, let me sing for you one song so that you can leave.
Unaimbaga kauli moja,
You really sing?
Mungu sasa tangulia mzee wangu lelelelele, halafu
And then you close your eyes.
Baba Mungu wa baba yetu missionary, Mungu tangulia mahala aliposhinda huyu mzee, yale macho makundu mabaya yasimuone, na wale wamama walio na vijijini wasimuone.
You just to see him. To see him.
Amen.
Amen.
Maana usipomwombea atafanya kupigishia pa
Because if you won't pray for him, you just put some steps.
na wewe kuomba, ataangalia hapo, maana wewe hukumwombea sana, mzee amezubaa,
And if you didn't pray, you look at her. Because you didn't pray for him. You see your husband staring
maana hujamwombea.
because you are not praying for him.
Wamama, mwambieni wazee, yale macho ya kapukapu, kuna macho ya kapukapu hapa kukapu
Women, pray for your husband. Their eyes of some cups.
inafanya mpaka mzee anazubaa, injini inawaka moto, hata kama ilikuwa haina moto inafanya pala,
They just blink until the husband is staring. The engine starts working even if it was not on fire.
maana wewe kumwombea.
Because you don't pray for him.
Haleluya!
Hallelujah.
Uone wazee kama mzee Kalama, injini inawaka moto, na ni mzee wa miaka, lakini inaakishwa moto, maana wako pale mimi tayari.
You see elders like Elder Kalama, the engine is on fire. It's a man of his age, but the engine is on fire. Because they're there at Mwembe Tayari.
Baba.
Please sit pardon.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu tusomee Bwana hapo na maneno yako leo hapo Yesu wakarudi kwa kwao.
Please read for us.
Basi wanafunzi wake wakasema, tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwa ukwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo niwaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Makofi ya Mungu kwa Bwana Yesu. Umerudi kwenu,
You come back to your home.
yaani unakula na mkewe hata hamuongei ndani,
You eat with your wife, but you don't speak in the house.
maana kule kwenu uliona baba na mama haongei.
Because at your home you saw your father and mother not speaking.
Sasa uko hapo kama simba.
Now you are here like a lion.
Haya, ndani ya nyumba huyu mtu ulimleta wa nini bwana?
In the house, why did you bring the wife?
Mwana na mkeo hata hamuongei, ulimleta kwa nyumba gani?
You are eating together with your wife, but you don't speak.
Ni simba ndani ya nyumba.
There's a lion in the house.
Oh! Haleluya!
Hallelujah.
Watu wanakaa pamoja, wakule pamoja na kumsifu huyo mkeo.
People sit together, eat together.
Ai, leo basi umekaranga kasukuma hapa wewe, eh?
And you praise your wife. Oh, today, you really fry these scales.
Kamsukuma umekatengeneza mama.
You are frying this night shirt.
Mama barikiwe.
Oh, may you be blessed.
Hawa wanataka kusifiwa ndio watabarikiwa.
They want to be praised so that you can be blessed.
Na sasa zote unatokea mama.
Now, every time you are getting some, do you know where I spend the whole day?
Ukiguswa, usiguswe. Bwana ndio nimeshinda wapi? Ameshinda wapi sasa huyu sio kugusa ndio utulie mahali ulishinda.
Is she the one to touch you because whom do you want her to touch?
Wataka aguse nani? Na mama gusa sana.
And you women, can you touch really?
Siambia usigusa alafu.
Don't be told, don't touch and then you
Mwanamke upumbavu ulijenga nyumba kaibomoa.
because a foolish woman build a house and
Na kugusa na kugusa, utamwambia na kugusa, nataka niguse nani?
destroy it. I touch you, and whom do you want me to touch?
Haleluya.
Hallelujah.
Unagusa mpaka kusiki.
You really touch until it's touchable.
Hao wazee hawasumbui.
These men don't disturb.
Hata kama ana chuki na hasira na laani.
Even if his hatred and has furious, there's a place when he's touched, he will be calm.
Kuna mahala akiguswa anatulia. Sijui unajua hiyo siri wa mama.
I don't know if you know that secret.
Yeah?
Yes?
Naliangalia na macho mengi ukiwa
You are looking at me so many eyes.
Delila aliambiwa bwana.
Delilah was told.
Wajua Delila alimweza Samson.
You know, Delilah was able to defeat Samson.
Samson alikuwa ni mtu wa kusumbua watu.
He was somebody who disturbs people.
Wafilisti wakakusanyika wakasema, tumejaribu vitu vyote lakini hatujafaulu.
The Philistines say, we have tried all skills but we have not succeeded.
Wakafanya mashauri wakasema, wajua tufanyeje?
Now they came reasoning and they said, what should we do?
Chukue mwanamke yule ambaye anajua, yule ambaye anajua dunia iko vipi, anajua kubembeleza.
Look for a woman who knows how the world is and knows how to persuade.
Hata akipigwa kofi anasema nipiga, lakini wewe ni wangu, piga, lakini wewe ni wangu, sina la kwetu.
Even if he slap, he said, okay, slap me, but you are mine. But I won't go to our home.
Wewe ukiona kidogo nani hapa
If you are pecking a little bit, you say you go to your home.
mwenda kwenu wache nyumba na wache nyumba.
You go to your home and you leave the house for who?
Akabembeleza.
He was persuaded.
Alikuwa na nywele zake hasita kama vile nilikuwa nazo mimi.
He had his dread the way I had.
Basi anamshikashika Samsoni, bwana jamani, makucha inashikwashikwa.
Now he caressing and saying, you are fine. And the nails are touched,
Hiyo ndio rasta ya Samsoni ambayo namna hiyo.
and the dress are rolled.
Samson anasikia kitu ndani, anaambiwa mbona wewe nawe, mbona niambie maneno wewe, wewe una lugha, wewe leo unataka uonyeshe kila kitu,
And sometimes listening, feeling something. And he was asked, why are you why? Do you have a language? You want to be shown everything.
hata wengine pin namba za wazee
Even others, the PIN number
za siri hajui.
of the secret one, they don't know.
Hata akitwa leo mzee,
If the man is caught today,
shilingi 70,000 zote ziko kwa simu zinapotea, maana mke hajui
7,000 shillings in the phone, they disappear because the wife doesn't know.
namba ya pin.
The PIN number.
Na mzee utakuwa unakichaa kama hujaonyeshwa mambo namba.
Even the man will be insane if you have not shown your
Mkeo ambaye mnalala pamoja hajui namba pin yako.
The wife will sleep together, she doesn't know your PIN number.
Si umaskini unaleta ndani ya nyumba.
You are bringing poverty in the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ninapokaa namwambia dada, mimi ni naambia sisi ni matajiri wa Mungu.
When we sit, I tell my wife, I tell you, you are very rich people of Jesus.
Yes. Akiniambia kidogo, unajua kidogo watoto wamekusumbua, namwambia wewe mke wa gavana na wewe sasa kuniharibia.
And when she said, no, the children have been just, I tell you, you are a governor's wife.
Hebu siku mbili tatu natayarisha
Stop crying. For 2-3 days, I'm preparing.
kidogo, nimetumia kale 5,000 na tunasukuma ndio wanunulie vitabu hawa Wayahudi hapa.
And in a short while, I've been selling 5,000 shillings. Go and buy books for the Jews.
Maisha inaenda mbele.
And we continue living.
Amen.
Amen.
Wajua mzee, wazee niwaambie kitu kimoja.
Let me tell you,
Wazee na mkeo shambani, lakini jioni anakuambia sukari ukiwa hakuna.
you can spend all day in the shamba with your wife, but in the evening she tells you there's no sugar.
Wewe unaanza "Oh, sasa wewe umeshinda shambani wataka nini sukari wapi?
You say you spend all day in the shamba, where do you get sugar?
Wataka ulizwa nani?
What do you want to ask?
Ama mama kwambia unajua nataka chapati na maharagwe.
And the mother said, I want chapati and beans.
Wewe unaona maneno yako unaanza kupinga utajiri.
You are starting opposing riches.
Mama anajua huyu mume wangu ni tajiri.
Because the mother knows this, my husband is rich.
Unataka kula chapati na maharagwe.
Okay, you want to eat chapati and beans?
Unafanya
You say,
wacha nikuletee maharagwe sasa.
let me bring for you beans right now.
Hutaki kuku.
You don't want chicken?
Hata kama itapatikana ni sawa.
Even if it can be found, it's okay.
Unatoka kabisa kama ambassador wa Yesu.
You come out like ambassador of Jesus.
Waenda pale buchari.
You go to the butcher.
Mwenye buchari pale kama mbuzi kilo moja nitakuona kesho.
1 kg of goat meat, how much?
Nitakuona kesho kutwa.
I will see you the day after tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Halafu unaenda kwa mwenye duka.
And then you go to the shop man, the shopkeeper.
Eh, sasa nataka unga wa ngano hapa.
I want wheat flour and oil.
Eh, na mafuta basi. Oh.
Okay.
Ah, usijali wiki hii utapata pesa.
Don't worry, this week you will get your money.
Ah, unaenda kwa mkeo unamwambia hata ulipotaka maharagwe nimeleta mbuzi.
And I will go to your wife and say, you want some beans and that laughter which comes from your wife will open the way.
Kile kicheko kinatoka kwa mkeo ndio kitafungua njia. Kile kicheko na ile furaha ndio itafanya ufungue njia.
And that joy, it will make your ways to be open.
Hata kama ulikuwa hupati kibarua ya kulipa hicho, maana una amani na una lugha moja na mkeo, ametaka chapati umeleta, kesho unaitwa kazi na unakuwa mwaminifu na alipa tayari.
Even if you didn't have some cash you to pay, because you have peace and you have one language with your wife, you want chapati and you have brought, tomorrow you be called for a job. And you become faithful and you pay.
Mbona unapinga unabii unakuna hivyo kwa mkeo?
Why do you oppose the prophecy which comes from your wife?
Kwa Akibadilika unakuwa mkali kama simba.
She was something you are becoming furious like a lion.
Amen.
Amen.
Wampa elimu na badilisha change kwako.
You give her 1,000 and say, where is the change?
Yaani mkeo una wewe mkeo unakupa change.
You ask a change from your wife.
Hata wageni wakija anashangaa,
Even when the visitor comes, she wonders, where will I get the soda?
1,000 umetumia kivipi?
How comes you have used 1,000 shillings?
Basi mama wa nyumba, Mbona umewekea sheria?
She's the mother of the house. Why do you put some rules?
Haya, wafunga baraka.
And you are closing the blessings.
Amen.
Amen.
Unampa 1,000.
You give them one.